Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Tukiendelea na vipindi vyenu vizuri, hoja bado tupo na shekhe wetu mpendwa Sheikh Ramadhani Kuria.
Na dalili.
Assalamu alaikum Sheikh, vipi hali yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwema.
Safi kabisa alhamdulillah.
Mashallah. Naam.
Katika hoja ambazo wanazijenga ambazo sio sisi, Sheikh wangu mpendwa, ni kwamba je, Yesu ni Mungu?
Hoja na dalili. Kwanza hoja. Hasa ikiwa Yesu ni Mungu na tunaambiwa alitumwa na Mungu, kwani Mungu ni wangapi?
Allahu akbar.
Kwanza kabisa sisi katika Qur'ani tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 112 aya ya kwanza ya pili, Qul huwallahu ahad Allahu samad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudu na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumtegemea na kumwabudu, wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Naam. Hakuzaa wala hakuzaliwa hata mmoja. Naam.
Bwana Yesu huyu anaitwa Mungu na watu. Yeye mwenyewe anasema hapana, mimi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40 anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, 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 mimi mtu, mimi mtu ambaye nimewambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Mtu kasema mimi mtu. Yesu kasema mimi mtu. Allahu akbar.
Kwa hivyo yeye alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu na alikuwa anafunuliwa maneno ya kweli, yeye ni mtu.
Allah. Aha. Ya subhanallah.
Tena hao hao ukisoma katika kitabu chao cha Timotheo wa kwanza 2:5 maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, yani ikikusudia wana wa Israeli, ni mmoja.
Ni mmoja.
Nani? Mwanadamu Kristo Yesu.
Allahu akbar.
Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu ameitwa mwanadamu na ameitwa mtu. Yeye mwenyewe kajiita mtu.
Allahu akbar.
Na alikuwa tena, unasikia katika kitabu hicho hicho cha Biblia katika Luka 6:12, ikawa katika siku zile Yesu aliondoka akaenda milimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Allahu akbar. Maana yeye mwenyewe alikuwa na haja ya kumuomba nani? Kumuomba Mungu.
Mungu.
Allahu akbar.
Tena isitoshe, ukisoma katika Yohana 9:17 alimponya kipofu fulani. Kipofu akaulizwa aliyekuponya ni nani? Akasema ni nabii.
Allahu akbar.
Sasa mimi nashangaa mtu aseme Yesu Mungu na alitumwa na Mungu. Yohana 17:3 anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli. Ukisikia mtu ni wa pekee ama mtu anaishi peke yake nyumbani, ana mtoto, ana mke, hana mke, alafu anasema na Yesu Kristo uliyemtuma, anayetumwa anakuwa ni mtume.
Hapana, hapana, hapana. Kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Masha Allah, barakallahu fikum Sheikh.
Shukran Sheikh.
Jamani.